Janga la Corona linaendelea kuitikisa dunia na kuvuruga uchumi wa mataifa mengi. Sio tu sekta ya afya iliyoathirika, bali mfumo mzima wa maisha ya mamilioni ya watu kote duniani.
Barani Afrika uchumi umedidimia kabisa, huku mapato ya wengi yakipungua na umaskini kuongezeka maradufu.
Na wakati hayo yakijiri, zaidi ya watu milioni 100 wako katika hatari ya kupoteza kazi zao ikiwa janga hili la Corona litaendelea kutukumbatia na kuendelea kudhoofisha uchumi wa dunia.
Wafanyikazi wengi wa sekta za utalii, uchukuzi, usafiri wa angani, sekta ya afya na nyinginezo wamepunguziwa mishahara au kufutwa. Na sasa swali ni je, watu hawa wanakabilianaje na hali hiyo? Hujambo na karibu katika matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kupitia ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Mimi ni Hamida Abubakar.
Na mimi ni Roncliffe Odit. Na ili kulichambua suala hili tutaungana naye Brenda Sugut kutoka Nairobi, Kenya, ambaye kabla ya janga la Corona alikuwa akifanya kazi hotelini, lakini sasa anafanya biashara ya kuuza chakula ili kujimudu kimaisha. Pia tutakuwa naye mwanauchumi Paul Mashauri kutoka nchini Tanzania na vile vile mwanasaikolojia Bupe Mwabenga atakayetueleza jinsi ya kukabiliana na msongo wa maisha wakati ukipoteza kazi au kupunguziwa mshahara. Tafadhali, kama una swali au maoni yatume hapa, nasi pamoja na wageni wetu tutajitahidi kuyajibu kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili.
Bila shaka kama vile Roni alivyokujuza, tutajitahidi kujibu maswali yako pindi unapoyatuma. Kwa hivyo fanya hima, tuma ujumbe ili kuweza kujadiliana nasi kufuatia swala hili zima. Emmanuel Ngalale, asante sana. Jia Rashid, shukrani kwa kuweza kujiunga nasi. Juma Masud Abi, asante sana kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki pamoja na William na Sachaid Samson.
Bila shaka, kwenye ripoti yake ya karibuni zaidi, kampuni ya utafiti ya McKinsey inakadiria kwamba Waafrika milioni 150 huenda wakapoteza ajira kutokana na makali ya Corona. Hivi majuzi mashirika mawili mashuhuri ya habari nchini Kenya yaliyofuta kazi wafanyikazi wake na kuzua hali ya taharuki kwa zaidi ya familia 100 zilizoachwa bila kipato wakati huu mgumu wa janga la Corona.
Hali hiyo ngumu ya kiuchumi pia husababisha msongo wa mawazo na kuacha wengi wakiwa wamesononeka kabisa kihisia. Sasa iwapo umejipata katika hali kama hiyo, ni vipi unaweza kujiimarisha tena na unapaswa kufanya nini haswa ili kubadili maisha yako yalingane na hali halisi iliyopo? Basi kuweza kujibu swala hilo tutaungana naye Brenda Sugut kutoka maeneo ya Nairobi, Kenya. Kabla ya janga la Corona alikuwa akifanya kazi hotelini, lakini sasa anafanya biashara ya kuuza chakula. Brenda, karibu sana kwenye kipindi. Kabla ya janga la Corona, tueleze tu kwa kifupi, ulikuwa unafanya kazi gani na hali ilikuwaje wakati Corona ilipovamia taifa zima?
Asanti, nimekuwa nikifanya kazi katika sekta ya utalii kwa miaka 3 sasa, na kusema kweli sekta ya utalii imeathirika pakubwa ulimwenguni pote, si Kenya peke yake, na hivyo basi imelazimu wafanyikazi wengi kutumwa nyumbani bila kulipwa, na ndio maana nikaanzisha biashara ya chakula.
Na Brenda, labda utueleze kifupi tu, awali ulikuwa ushafanya kazi hii ya kuuza chakula ama ilikuwaje ukaamua kwamba sasa vile sina kazi ya kuajiriwa nianze kuuza chakula?
Kusema kweli, nilianza biashara ya chakula mwaka wa 2018 na 2019, lakini haikuwa nimeipa kipaumbele vile kwa sababu nilikuwa bado nafanya kazi pia katika sekta ya utalii. Hivyo basi venye kazi ilisimama na kutumwa nyumbani, niliamua kuipa kazi hiyo kipaumbele na kuitilia maanani zaidi ili nione mahali itanifikisha.
Asante sana Brenda. Kwa sasa nitaungana naye mwana uchumi Paul Mashauri aweze kulijadili hili. Mashauri, ni mabadiliko gani ambayo mtu anapaswa kufanya katika maisha yake baada ya kupoteza kazi?
Cha kwanza kabisa lazima aanze kufanya tathmini ya hali yake ya kifedha katika kipindi hichi, ikiwa ni pamoja na kipato gani ambacho alikuwa akipata kabla. Na kwa mantiki hiyo, unapoweza kufanya tathmini, unajaribu kubadilisha bajeti yako, matumizi yako. Kwa mfano, unaangalia vitu vile ambavyo vya lazima na vya muhimu kama chakula, kama afya, kama malazi, kama mavazi. Tuseme kama wakopeshaji wako na marejesho benki, unafanya inaitwa loan restructuring ili uweze kumudu kuyalipa. Na baada ya hapo unatafuta vyanzo vipya vya mapato. Kama ulikuwa unategemea baada ya kazi, unaweza kufanya nini ili uweze kuongeza kipato? Na hii inatokana na wewe kuangalia vipaji vyako na ambazo unazo kama kuanza kufanya biashara ya chakula.
Naam, inaonekana. Asante sana Paul Mashauri, ni mwanauchumi huyo. Kidogo laini yako ina matatizo, so wakati tukiwa tunaijaribu kuifanyia marekebisho, tunaye mwanasaikolojia Bupe Mwabenga kutoka Tanzania vile vile. Na swali la kwanza ambalo kila mtu anajiuliza, kufutwa kazi au kusimamishwa au hata kupunguziwa mshahara, Mwabenga, kuna mwathiri vipi mtu kisaikolojia?
Kuna mfanya mtu awe na msongo wa mawazo. Muda mwingi anakuwa anawaza, muda mwingi anakuwa anasikitika, na muda mwingi anakuwa haoni kwamba itakuwa nini baadaye, kwa sababu huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa na kipato na kipato kilikuwa kinamsaidia katika kukidhi mahitaji ya kila siku, yeye kama mtu mwenye familia yamkini kulipa kodi ya nyumba, chakula na kutunza watoto. Anapojikuta amefutwa kazi ama kupunguziwa mshahara, kitu cha kwanza ambacho mtu anategemea anaweza kukipata ni msongo wa mawazo ambao usipodhibitiwa unaweza kumpelekea kwenye kitu tunaita sonona, depression, ambayo pia isipodhibitiwa inaweza kumpelekea mtu kwenye afya ya akili ambayo ni serious kabisa, tunaita mental health.
Naam, umesema kwamba hali hii isipodhibitiwa mtu anaweza kuenda kando na msongo wa mawazo akaenda akapata sonona na hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Sasa mtu kama huyu ambaye amepatikana na hali kama hii anafaa kuzungumza na nani? Unajua wakati mwingine unahitaji kuzungumza na mtu angalau upunguze yale mawazo ambayo uko nayo kwa wakati ule. Familia inaweza kumsaidia vipi mtu kama huyu?
Kwanza kabisa nafikiri kama kuna wakati ambapo tunatakiwa kujua uthamani wa familia, kwa maana ya ile familia halisi, nuclear family, ama ile familia ya karibu na mbali, extended family, ni wakati huu. Kwa sababu ukisema kwamba mtu aende kwa mtaalamu, kwa mwanasaikolojia, hiyo itakuwa ni baada ya hapo. Kwa hiyo watu wa karibu sana wanaopaswa kumsaidia huyu mtu aliyeathirika ni watu wanaomzunguka, ndugu zake na marafiki zake. Lakini kabla huyu mtu hajaenda kuongea na watu wengine, nafikiri yeye kwanza anatakiwa kuwa mlinzi wa kwanza wa afya yake ya mwili na afya ya akili. Anatakiwa kuhakikisha kabisa kwamba anatunza mwili wake, kwa maana ya kwamba hicho kidogo anachokipata ale vizuri, anywe maji ya kutosha, afanye mazoezi ya mwili ili kumhatarishia asije akapata shida ya afya ya mwili. Lakini pia anatakiwa kuwa makini sana na ufikiri wake, maana ufikiri ndio unaopelekea sana kutengeneza msongo wa mawazo, kutengeneza sonona na kutengeneza afya ya akili ambayo inakuwa ina shida zaidi. Kwa hiyo baada ya yeye kuwa mlinzi wa afya yake, baada ya yeye kuwa mlinzi wa mwili wake, anapaswa sasa atafute ndugu wa karibu na marafiki wanaoweza kumwelewa, aweze kuwaeleza shida yake.
Naam. Hebu turudi kwa Brenda kwa sababu yeye ni mtu ambaye amepitia hali hii. Brenda Sugut kutoka Nairobi, Kenya. Wakati ambapo ofisi yenu ama hoteli ulikuwa ukifanya kazi walisema kwamba wanawapeleka katika likizo ya lazima ambayo mtakuwa hamlipwi, wewe ulijihisi vipi kwanza?
Kusema kweli ilikuwa jambo la kushtusha. Ukitia maanani kuna nyumba napaswa kulipa, kuna vitu napaswa kujimudu. Hivyo basi nilisononeka kweli kwa roho, nikijiuliza nitaanza kujimudu vipi. Haikuwa hali nzuri, bali ilikuwa hali ya kutatanisha kweli.
Ilikuwa hali ya kutatanisha. Na Hamida, hiyo ndio hali ambayo watu wengi wanakabiliana nayo wakati ambapo maisha yanabadilika ghafla, wakati ambapo unajua ulikuwa umetegemea kipato chako, unajua kila mwezi niko na kipato fulani kinanisaidia kulipa ada ya nyumba, kinakusaidia kulipa kodi, kununua chakula, ghafla kipato hakipo.
Kabisa. Na ulikuwa tayari umejipanga, kwa sababu ukisema kwamba umepunguziwa mshahara wako, mwenye nyumba hawezi kukuambia umepunguziwa, basi na mimi nitakupunguzia mshahara nitakupunguzia kodi ya nyumba. Ama watoto shuleni utaambiwa basi nitapunguza fees zao kwa sababu ya kuwa wewe umepunguziwa mshahara. Maisha lazima yaendelee. Na ndio posa hapa nitazidi kusoma ujumbe wako. Ni Martin Stanislas anasema ni kweli sisi tunaofanya kazi sekta binafsi tunapata tabu sana, ikiwemo kucheleweshwa mishahara ama kupunguziwa mishahara kwa kisingizio cha Corona, kwamba imeathiri sana uchumi wa makampuni mengi.
Bila shaka ndio hali halisi inayowapata. SJ Mbazi, asante sana. Cave Safe vile vile, shukran sana kwa kuweza kutegea kutoka Muleba. Mwingine hapa ni Mashaka Zilageza ambaye anasema anatupata akiwa nchini Tanzania. Lakini kunaye huyu Gadi Bizimana anatupata kutoka Uvira katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na yeye katika ujumbe wake anasema huu ugonjwa wa Corona nchini kwetu unaleta tabu sana. Ni kwamba watu wamekimbia, watu hawajui jinsi ya kushughulikia hali hii, biashara zimeathirika, na ndio hali halisia katika maeneo mbalimbali. Lakini kama tulivyotangulia kutajia, tunaye mwanauchumi Paul Mashauri ambaye yupo katika anajiunga nasi kutoka Tanzania. Paul Mashauri, wengi ambao wamefutwa kazi ama wamepunguziwa mishahara, kitu cha kwanza wanafikiria ni kuanzisha biashara. Lakini kila mtu anajiuliza, nitapata wapi mtaji? Nitapata wapi, kwa Kiingereza wanasema capital, mtaji wa kuanzisha biashara. Mtu anajipanga vipi?
Asante. Mtaji wa kwanza kabisa katika kuanza biashara ni kile ambacho unacho. Tunazungumzia stadi zako, kama ni uzoefu, tunazungumzia skills zako, tunazungumzia vitu ambavyo unavyo lakini huvitumii. Kuna watu wengi kwa mfano wana majiko lakini wanapika tu chakula nyumbani. Yale majiko unaweza ukayafanya yakawa ni mtaji wako kwa kupika chakula ambacho unaweza ukauza kwa watu wengine. Vile vile kuna watu wana fridge ndani ya nyumba ambazo hizo fridge wanatumia tu kuweka maji ya kunywa. Unaweza ukatengeneza ice cream na ukauza. Lakini pia mtaji wa pili ni kuangalia teknolojia. Teknolojia sasa hivi inasaidia sana watu kuweza kufanya biashara. Kuna watu ambao kwa mfano hapo awali walikuwa na tunasema na vipaji, labda ni walimu. Sasa hivi kupitia teknolojia wanaweza wakafundisha online. Kwa hiyo unapoangalia vitu ambavyo unavyo, inakuwa ni rahisi na kuanza navyo badala ya kuanza kulalamika. Na jambo la msingi ni kufanya maamuzi. Kama kuna kitu ambacho ukifahamu, unaweza ukasoma, ukajifunza na ukakiweza, ukakitumia kama mtaji wako wa kwanza. Kitu ambacho watu wengi kinawakumba wanapopitia katika changamoto kama hizi ni kuanza kutafuta mchawi, kuanza kulalamikia serikali, makampuni yamepunguza wafanyakazi. Lakini ukweli ni kwamba nchi nyingi za Kiafrika kwa asilimia kubwa zinategemea sana export ya primary commodities. Kwa mfano Nigeria, karibu 90% ya export zake ni mafuta na uchumi wa nchi umeshuka. Vile vile nchi nyingi ambazo zilifunga mipaka yake, maanake ni kwamba biashara imeenda chini. Kwa mantikio hata makampuni hayana uwezo wa kuajiri. Kwa badala ya kulalamika, lazima uwe ni kipindi cha kukaa na kutafakari na kupanga ni unawezaje ukagundua matatizo mapya ambayo yametokana na COVID-19 na ukaanza kuyatatua. Unapotatua tatizo ndipo unapoweza kupata kipato chako cha kusaidia kujijenga upya.
Paul Mashauri, umesema kwamba usikurupuke tu ukaweza kujifanyia biashara, bali unakaa kufanya utafiti wa kile ambacho unatakiwa kukifanya kwa wakati ule. Sasa kama ndio mara yako ya kwanza kujiingiza katika biashara, ni mambo gani muhimu unafaa kuzingatia ili biashara yako iweze kufaulu na kutokuanguka?
Jambo la kwanza, kabla hujagundua aina ya biashara ya kufanya, lazima uangalie, je, mahitaji gani ambayo watu wako tayari kuyalipia, yale mahitaji ambayo ni vya kipaumbele. Kwa sasa hivi ningeshauri mtu angalie vile vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha ya mtu. Unazungumzia mtu hawezi kuishi bila kula, hawezi kuishi bila huduma za kiafya, hawezi kuishi pasipokuwa na mavazi na sehemu ya kulala. Hilo ndio jambo la kwanza la msingi. Lakini jambo la pili ni kuangalia, je, wewe una kitu gani ambacho unaweza ukaanza nacho pasipo kuchukua mkopo. Kipindi hichi kuchukua mkopo kwa ajili ya kufanya biashara ambayo inaanza ni mbaya, kwa sababu mkopo ule utatakiwa ulipe kila mwezi na bado huna uhakika wa mteja ambaye yuko tayari kulipa. Lakini ukianza na biashara ambayo haihitaji mtaji mkubwa, ukaanza kidogo, unaanza kupata mteja, na hata ikifika hatua ya kuweza kukopa mkopo, unakuwa na uhakika wa kwamba utaweza kulipa lile deni lako. Na njia ya pili ni kutafuta mshirika, yani mtu ambaye kile ambacho wewe huna yeye anacho. Labda wewe una uzoefu wa kazi fulani lakini huna mtaji. Kuna watu wana mitaji hawana mawazo. Unatafuta mtu wa namna hiyo, mnakuwa ni washirika kuweza kupunguza gharama na kusaidiana kimawazo. Hata kama mnakumbana changamoto, mnakuwa mnasaidiana mawazo, nini mfanye ili muweze kufanikisha katika biashara yenu.
Bila shaka ukizungumzia watu kuweza kushauriana kimawazo, wacha nirudi kwa Brenda Sugut kutoka Nairobi, Kenya, kwa sababu yeye tayari ni mmoja kati ya wale ambao wameanzisha biashara. Brenda, wakati ambapo wewe kazi ilisimama, ilikuchukua muda gani kabla ya kusema wacha nianze kazi ya kupika? Ama ulianza mara moja ama ulijipanga kwa muda gani ndio ukasema sasa wacha nianze biashara hii ya chakula? Na wakati ukianza biashara hiyo uliomba ushauri kutoka wapi?
So hapo awali nilikuwa nimeanzisha hiyo biashara na nilikatisha kwa muda. Hivyo basi kuanza tena haikuwa rahisi, na nilifanya utafiti katika eneo langu nione ni jambo gani naweza kufanya ambao mi pia niko na talanta nayo ama niko na utaji nayo. Hivyo basi nikaona naweza kupika, na nikaona kwa eneo langu kuna ukosekano wa chakula za Uswahilini haswa za Mombasa. Hivyo basi nikaamua nipike chakula ya aina mbili, pilau na biriani, na nilitumia fedha nilizokuwa nimezieka savings zangu Singetaka kuchukua mkopo kwa sababu sikujua uitikiaji kwa customers wangu ungekuwaje. Hivyo basi ilibidi tu nitumie kile niko nacho, jiko langu, makaa yangu, nyumba yangu, na nikaanza hiyo biashara.
Umeanza biashara licha kuwa huna kipato kila mwezi, unajiendeleza kwa hivi sasa. Ni wazi kwamba kuna mambo fulani fulani ambayo katika maisha yako yameweza kubadilika ili kuweza kujikimu kimaisha. Ni mambo gani hasa ambayo yameweza kubadilika, Brenda?
Kiukweli nimerahisisha maisha yangu. Kuna baadhi ya vitu nimeanza kukata, si lazima nifanye, na nimeweza kujimudu na kuweza kulipa vitu muhimu kama vile nyumba, stima na maji. Na pia swala hilo before nilianza niliweza kukaa na wazazi wangu, tuliongea na familia yangu na hata wao ndo walinitia moyo zaidi. Pia marafiki wameweza kunisaidia. So naweza sema biashara hii imekuwa nzuri zaidi, na venye nimeipea nguvu yangu yote na muda wangu wote imeweza kunionyesha matokeo mazuri.
Naam.
Naam, bila shaka. Lakini tulitaja hapo awali kwamba kila wakati ambapo tatizo kama hili linatokea, mtu anapunguziwa mshahara au kazi inakwenda, mahali anapoathirika zaidi ni kiakili, na ndiposa tunaye mwanasaikolojia Bupe Mwabenga kutoka Tanzania ambaye anatupatia taswira. Sasa ulitaja awali Mwabenga kwamba mtu anafaa kuongea. Tujiweke katika hali ya yule ambaye amekuja kwako. Mtu amekuja kwangu kuniambia mimi niko na shida kwa sababu nimepoteza kazi au nina msongo wa mawazo kwa sababu nimepunguziwa mshahara. Kitu gani mimi nafaa kumwambia?
Cha kwanza, mtu yeyote ambaye ameathirika na hii hali anapaswa kujua kwamba yeye sio wa kwanza kutokewa na hii hali, na sio kwa sababu ya Corona tu. Hata kabla ya Corona kuna watu wengi tu wamewahi kupoteza kazi, kuna watu wamewahi kupata redundancy, kuna watu waliwahi kuambiwa kwamba hivi vyeti haviko sawa. Kwa hiyo huyu mtu hatakiwi kuona kwamba tatizo lake yeye ni wa kwanza kupata hili tatizo. Lakini pia huyu mtu anapaswa kuambiwa kwamba ukubwa ama udogo wa tatizo huwa unatokana na yeye anavyofikiri. Kwa hiyo ukiliona kwamba tatizo hili ni kubwa sana, na ni kweli linakuwa kubwa na linakupotezea mwelekeo na unashindwa kabisa kufikiri. Lakini ukiona kabisa kwamba hili tatizo ni tatizo ambalo limenitokea, basi yeye huyu mtu ambaye ameathirika kwa namna hiyo ni lazima atafute namna sahihi kabisa ya ni jinsi gani anafanya. Kwa hiyo moja, anatakiwa kujua kwamba yeye sio wa kwanza kupoteza kazi wala kupunguziwa mshahara. Lakini pili, anatakiwa kujua kabisa kwamba yani ukubwa ama udogo wa tatizo unategemeana sana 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 na jinsi yeye mwenyewe atakavyoliona lile tatizo. Lakini tatu, anatakiwa kujua kwamba maisha lazima yaendelee. Maisha hayapaswi kusimama. Lazima awe na afya njema, lazima awe na furaha bila kujali yuko katika kipindi gani. Ni lazima ajilinde yeye na awalinde wanaomzunguka. Kwa hiyo habari ya yeye kujua kwamba kufurahi ni kuchagua ni jukumu la yeye aliyepatwa na hilo janga.
Nafikiri amezungumza masuala muhimu sana. Ni mambo ambayo kwa kweli watu wengi hatujui namna ya kuweza kuzungumza na mtu ambaye anapatwa na tatizo kama hili. Na kuja kwako leo Roni, nakwambia kazi imekwisha, mambo yamebadilika.
Kwa sababu labda mimi yangu bado ipo, sasa nashangaa.
Kitu cha kwanza pengine kuniambia ni kwamba sasa maisha yako yashaharibika. Unaona, ni jambo ambalo hufai kutamkia mtu kwa wakati kama ule.
Bila shaka.
Tunaendelea kupata maoni yako mtazamaji kupitia ukurasa wa BBC Swahili. Andika maoni yako pale ndani, tutaweza kuyazungumzia bila shaka na kuweza kuyachambua.
Na ni wengi tu ambao wanatufuatilia katika mtandao wetu ama ukurasa wetu wa Facebook. Pascal Lulando kutoka Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kista Kisena kutoka Geita anasema kwa sisi tunaofanya kazi kwa watu binafsi, kazi inakuwa ni ngumu sana.
Jacob Gandhi pia anasema kutoka nchini Kenya hapa, anasema Corona ni baadhi ya mambo yaliyotabiriwa. Anasema lazima tujue namna ya kuweza kukabiliana. Ndivyo wanavyozungumza hivyo. Asante sana. Ni hatari kweli hali yani hali nzima duniani imeweza kutatizika kwa sababu ya hili. Ndaisaba anavyozungumza katika ujumbe wake.
Bila shaka. Sasa tuseme hivi, si kila mtu ambaye amepoteza kazi yake kutokana na janga la Corona. Baadhi ya mashirika yamelazimika kupunguza mishahara ya wafanyikazi kutokana na kupungua kwa mapato, na sasa mtu anajipata katika njia panda. Kwa upande mmoja, kampuni inakutaka uendelee kufanya kazi zako kama zamani, lakini kwa upande mwingine mshahara wako umepunguzwa licha ya gharama za kimaisha kusalia pale pale. Sasa mtu atajimudu vipi? Hii ndiyo hali halisia ya Jacqueline Mushi anayefanya kazi na kampuni moja nchini Tanzania na ambaye mshahara wake umepunguzwa kwa 50%. Hebu tumsikilize.
Upande wa kampuni yangu, janga zima la Corona lilitufikia sio vizuri sana.
Na kwa kibiashara hasa hatukuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo tulibidi tukae chini uongozi pamoja na wafanyakazi na tukubaliane kwa kipindi cha miezi kadhaa tuweze kuchukua mshahara kwa makato ya 50%. Hayakuwa maamuzi marahisi kama kampuni kutoa, na sisi kama wafanyakazi haikuwa rahisi sana kuyachukua kwa mikono miwili, lakini hali ndio ilivyokuwa na ikabidi tukubaliane nayo. Sasa kwa upande wangu mimi kama mama, vile vile mtoto wa kike na dada ninayetegemewa kwenye familia, ikabidi nianze kuchekecha kichwa ni jinsi gani naweza nikaendelea kumudu kuweza kuhudumia familia yangu kama hapo nyuma. Mimi napenda sana kupika na huwa kwa mara kadhaa huwa nakuwa natuma kwenye mitandao ya kijamii mapishi yangu nayopika au kitu nilichopika siku hiyo au nini nitakula. Kwa hiyo watu wengi wakawa wananifuata wanaomba niwapikie na nikawa nawapikia. Kwa hiyo kupitia ukurasa huo wa kijamii Jacqueline Joseph, nikamwambia sasa wale ambao walikuwa wanapenda mapishi yangu wananiuliza napikaje, basi nitakuwa nafanya hivyo kwa kiasi fulani cha fedha na sio bure tena, vya bure vimekwisha. Kwa hiyo nashukuru mwamko ulikuwa mzuri, na kwa takriban miezi 5 sasa ndio nimekuwa nikiweza kuendesha maisha yangu ya kila siku kupitia njia hiyo ya kwamba napata tenda za watu, napikia au nawaendea masokoni, nawanunulia vitu vya sokoni na nawaletea.
Naam, Jacqueline Joseph huyo amepunguziwa 50% ya mshahara. Lakini maisha, kumbuka, kama ulivyotaja, yako pale pale, kwa sababu bado unahitaji kulipa kodi ya nyumba, unahitaji kuhakikisha kwamba kuna chakula nyumbani, na hii ndio hali halisi ambayo watu wanapitia.
Lazima yaendelee.
Hamida.
Hamida. Naam, lakini pia vile vile tunaona nguvu ya mitandao ya kijamii. Anasema niliingia pale kwenye mitandao ya kijamii nikaanza kuangalia, kuambia watu kwamba hii ndio biashara ninayoifanya kwa sasa. Kwa hivyo kuna watu pia ambao wanasema kando na kusema hatufai kutoka nje, hatufai kufanya nini, tafuta biashara ambayo itakuwezesha kukaa pale nyumbani, lakini bado unaweza kufanya nini?
Lakini wakati tukifanya hayo, turudi kwa mwanauchumi Paul Mashauri kutoka Tanzania.
Kuuza mambo mengi.
Mashauri, mtu amepunguziwa mshahara 50%. Kitu gani cha kwanza anapaswa kufanya ama kupunguza katika maisha yake ili kwamba maisha yaendelee kama kawaida?
Cha kwanza nilivyosema hapo awali, vile vitu ambavyo sio vya ulazima sana, kwa mfano kama sherehe, michango ya harusi ambayo imekuwa ni utamaduni, unaweza ukaisitisha kwa muda, kwa sababu kipindi hiki unahitaji chochote ambacho unacho uweze kutumia kwa mambo ya msingi, na ikiwezekana pia uweze kutumia hicho hicho kuweza kupata mtaji wa kuanza biashara nyingine. Lakini ni kubadilisha pia utamaduni wa maisha yetu. Wengi wetu tunakuwa hatuweki akiba katika maisha, kwa hiyo hata janga linapokuja unakuwa huna kipato kabisa.
Naam.
Na vile vile zaidi ya kuweka akiba, kuna utamaduni wa uwekezaji kwa kitu ambacho tunaita portfolio.
Na Mashauri, nafikiri Mashauri kidogo laini yako ina matatizo, itabidi tukurudie tena baadaye, lakini twende sasa kwa mwanasaikolojia Bupe Mwabenga. Bupe, wakati ambapo mtu amejipata katika hali kama hii, swali ambalo kila mtu anauliza na ushauri wako kwa watu ambao wamefutwa kazi, wamepunguziwa mshahara, ushauri wako kwa ujumla ni upi ili kwamba mtu aweze kujimudu kimawazo?
Cha kwanza ni muombe kila mtu ambaye amepata hili janga awe mwelewa. Si busara sana kuchukia watu kwa wakati huu, na si hekima kabisa kuanza kuwaita watu majina, na si vema kabisa kuanza kuwalaumu watu. Corona haikuletwa na mwajiri wako, wala uchumi haukuyumbishwa na mwajiri wako. Kwa hiyo jinsi ambavyo wewe unapata maumivu ndivyo ambavyo na mwajiri naye anapita katika changamoto hizo ambazo wewe mwajiriwa unazipita. Kwa mimi nilikuwa ninaomba kabisa kila mtu ambaye amepita kwenye hili janga awe mwelewa, wajifunze kuwaelewa waajiri, wajifunze kuwapenda katika hiki kipindi, wajifunze, naomba nitumie neno la Kiingereza, kuempathize, wajiweke kwenye viatu vya waajiri kwamba hata mimi ningekuwa mwajiri ningekuwa na hilo. Lakini kitu cha pili ambacho kila mmoja aliyepita kwenye hili janga anapaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba hapotezi mwelekeo wa maisha yake. Maono ya mtu huwa hayapotei kwa sababu kuna kukosa kazi. Maono ya mtu huwa hayapotei kwa sababu nimepunguziwa mshahara. Ni kutafuta tu namna sahihi ya jinsi gani niendelee kusimama kwenye maono yangu katika huu uchumi wa sasa. Lakini kitu cha tatu ambacho nafikiri ni muhimu ni kila mtu kwenye maisha ajifunze kuwa na plan B.
Haya mambo tumekuwa tukiongea sana, tukifundisha kuondokana na msongo wa fedha. Tumewaambia waajiriwa siku zote, kabla ya Corona na baada ya Corona, tutaendelea kuongea kwamba ni muhimu sana mtu yeyote ambaye ameajiriwa awe na plani B kwenye maisha yake, ama biashara, ama tu ana mboga mboga hapo nje, ama anatunza namna anavyotunza fedha zake. Hii itamsaidia kila mtu kwamba inapotokea kitu kama hiki mtu hayumbi sana. Lakini kitu cha nne ambacho naomba nikisisitize hapa, naomba hili tulichukue kama somo tafadhali, naomba tulichukulie kama somo kwamba kama imetokea kipindi hiki, inaweza ikatokea kesho na inaweza ikatokea kwa mtu mwingine.
Naam. Bila shaka.
Naam, asante sana kwa ushauri wako. Amezungumza swala zuri, lazima kuwe na njia mbadala, uwe na plan B siku zote wakati wa maisha yako, ndiposa kukitokea jambo kama hili unajua njia gani ya kuweza kuchukua. Sasa Brenda, nitarudi kwako, ungetoa ushauri gani kwa watu ambao wamepitia hali kama hii yako, wamepoteza kazi ama wamepunguziwa mshahara wao, ungewashauri nini hasa?
Ningependa kuwashauri wasikufe moyo. Badala yake kuanzisha biashara ya kibinafsi haihitaji vitu mingi, na hata pia unaweza ingia katika YouTube ujifunze masomo ama kazi za ujuzi ambazo wewe unaweza fanya mwenyewe ukiwa nyumbani. Na pia ningependa kuwashauri wenzangu ama watazamaji kwamba wanapaswa watie bidii na wasikufe moyo, na pia waweze kufollow ukurasa wangu wa kijamii, Dreamers Hour Delicacies. Tunafanya mapishi ya aina yote.
Asante sana Brenda, bila shaka wataweza kufuatilia. Turudi kwa mwanauchumi Paul Mashauri. Janga la Corona lipo nasi Mashauri, lakini litakwisha. Kipi kinapaswa kufanywa ili kufufua uchumi wetu baada ya Corona? Hilo ni muhimu sana, manake Corona itakuwa nasi kwa muda, lakini baadaye uchumi wetu itabidi uweze kufufuliwa tena.
Cha kwanza katika ngazi ya serikali, kama ukitizama Afrika haijaathirika sana ukilinganisha na bara la Amerika ya Kusini na Kaskazini, pamoja na Ulaya na Asia. Kwa hiyo ningeshauri serikali kufanya jitihada za kuharakisha mchakato wa soko huru la Afrika ili tuweze pia kufanya biashara ndani ya Afrika badala ya kutegemea tu soko la nje. Jambo la pili kwa yule ambaye ameathirika ni kubadilisha kabisa utaratibu wake wa kuwekeza ikiwa ni akiba na kuanza kuweka katika maeneo ambayo hayamuhitaji yeye mwenyewe binafsi kufanya biashara ili aweze kupata kipato. Kwa mfano, Waafrika wengi hawajui kabisa jinsi ya kutumia masoko ya hisa na masoko ya fedha, yani money market pamoja na capital market. Lakini hii inawezekana ukawa labda umeweka hela zako ambazo umeshazifanyia kazi, hata kama wewe haupo au unaumwa umefukuza kazi, bado ile mifuko ya hisa inaweza ikatengeneza faida na ukapata gawio lako. Kwa hiyo ukaendelea na maisha kama kawaida. Tusitegemee sana kipato ambacho kinakulazimisha wewe kuwepo. Unaweza pia ukatumia passive income, aina ya kuwekeza ambapo sio lazima uwepo au ufanye biashara uweze kupata kipato.
Bila shaka nafikiri ushauri mzuri sana huo kutoka kwake Paul Mashauri. Na Jose Oroda katika ukurasa wetu wa Facebook anasema matajiri wengi na kampuni nyingi, Hamida, wanatumia swala la Corona kupunguza mishahara na kufuta watu kazi.
Naam.
Walikuwa washachoka nao tu.
Kwa hivyo ni kisingizio.
Ndivyo anavyosema.
Pascal Cosmas anasema kutoka Sumbawanga kule, tatizo la Corona lisituzuie kufanya kazi, kwani watu tusiwe na hofu sana, bali tujikinge tu kwa kufuata maagizo ya wizara husika, maana janga hili limeikumba dunia nzima. Hivyo tumwombe Mungu atuokoe na hakika yeye ataweza kuitoa Corona.
Bila shaka muhimu sana Hamida kuzingatia kwamba lazima kila mtu afanye kile ambacho anapaswa kufanya, lakini wakati ule ule lazima tuweze kuwa na plan B kama alivyotaja Bi Bupe Mwabenga kwamba tuwe na njia nyingine ya kutafuta kipato. Kazi zitaisha, lakini tuwe na njia nyingine ya kutafuta kipato.
Sasa kufungwa kwa usafiri wa angani, kufungwa kwa miji mikubwa kote duniani na mazuio ya kutotoka nje katika maeneo mbalimbali duniani kumeweza kuchangia pakubwa kudorora kwa uchumi na kusambaratisha kabisa sekta ya fedha. Biashara zimefungwa na wafanyikazi wengi kukosa ajira au kupunguziwa mishahara. Hii ndiyo hali halisia inayotukodolea macho, lakini lazima tuwe na fikra na mtazamo chanya ili kuweza kukabiliana na hali hiyo.
Bila shaka kumbuka, virusi vya Corona vinaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia umajimaji unaotoka puani au mdomoni wakati mtu aliyeambukizwa anapopiga chafya au kukohoa. Hivyo basi kaa umbali wa takriban mita 2 kutoka kwa mtu mwingine ukiwa maeneo ya umma.
Nawa mikono yako kila wakati na maji tiririka na sabuni angalau sekunde 20. Hakikisha unavaa barakoa unapokwenda maeneo ya umma, na bado tunaendelea kusisitiza kaa nyumbani ikiwa huna shughuli muhimu za kufanya huko nje.
Bila shaka, kwa niaba ya wageni wetu Brenda Sugut kutoka Nairobi, Kenya, ambaye alikuwa akifanya kazi hotelini lakini sasa anafanya biashara ya kuuza chakula kujimudu kimaisha, mwanauchumi Paul Mashauri kutoka nchini Tanzania na vile vile mwanasaikolojia Bupe Mwabenga, tunasema shukran sana kwa kujiunga nasi. Mimi ni Roncliffe Odit.
Na mimi ni Hamida Abubakar, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, shukrani sana. Kwa heri na uwe salama.